Wameniambia there is a hit out on you. Mexican cartel wameshakuwa contracted na serikali ya Tanzania waje waku take out. So sijui, so we just have to let you know Mexican cartel wameshapewa hiyo kazi. So guys, nikidisappear nikinini, that's what happened to me. But to tell you the truth, I couldn't care less. I don't even give a fuck. I don't give one fuck. They can kill me. That's the least of my problem. But, yani, tuendelee na mambo yaendelea Tanzania na hawa watoto and how we can stop this.
Na ni kweli huyu mwanamke hana mchezo, wala hafanyi mchezo, wala hatolerate nonsense. Mnasikia? Anasema already ameshapata habari vile imepangwa kutoka Tanzania ili akafikiwe na Mexican cartel akatekwe nyara. Maana unajua kile kitu ambacho Watanzania wanalilia sana ni utekaji nyara ambao umefanyika kwa nchi yao. Utekaji nyara umekithiri na watu wanatekwa nyara. Ukiongea vibaya kuhusiana na serikali umetekwa nyara na wewe umeenda. Sasa huyu msichana amekuwa mstari wa mbele kumake sure that kila kitu ambacho ni kibaya kinachofanyika ndani ya serikali ya Samia Suluhu amekitoa nje. Amekuwa akitoa siri nyingi sana, mpaka ndiye amesaidiana sana, ameexpose sana mpaka Watanzania wakakuja kuelewa kumbe kuna mambo hayaendi sawa. Ndio wakakuja sasa kuamua kuingia barabarani. Naomba unisikilize, maana hapa kuna siri. Hapa kuna siri ambayo hata watu wengi hawataki uweze kuielewa wala kuijua. Kuna video huyu mwanamke Mange Kimambi ameweza kuitoa baadaye. Ukisikia vile ana breed, yani vile anang'ang'ana, anataka kweli Tanzania ipate ukombozi, ipate uhuru. It's as if, unajua mimi nikijaribu kumsikiliza kwa undani utasikia ni kweli kuwa Tanzania walipata uhuru kutoka kwa mzungu, lakini bado they are colonized na Mwafrika mwenzao. Ukiangalia hata kuanzia sheria zao, kuanzia kila kitu, huo mfumo wao wa uongozi inakandamiza wananchi. Sasa huyu mwanamke unayemuona Mange Kimambi amesimama na Gen Z kwa mstari wa mbele sana. Japo hayuko Tanzania, yuko mbali. Ndio maana unasikia hii ujumbe ambao nakuwekea hapa, usikae mbali. Anazungumza hiyo video na ameipata habari kutoka kwa FBI. Tati anatafutwa sasa na Mexican cartel. Ndio wamekuwa contracted ili waweze kumtafuta mpaka mahali yuko, waweze kumshika, wamteke nyara na hiyo mambo yake ishe. Maana yeye ndiye amekuwa tishio kubwa kwa serikali ya Mama Suluhu. Lakini nikimsikiliza huyu msichana, yeye amesema hana shida, hata wakimchukua wamuue, no problem. Yeye hana shida kabisa, maana ameamua kama ni ukweli anakufa na ukweli. And imagine there are some people wamekufa Tanzania wakiwa wanang'ang'ana waweze kupata uhuru wao katika hii maandamano. Kwanza ninaomba umsikilize ile ujumbe ambao Mange Kimambi ako nayo, ujumbe ya huzuni kwenda kwa wazazi, kwenda kwa wamama, kwenda kwa wazee, kwenda kwa vijana wa Tanzania ambao wapendwa wao wameweza kuuliwa. Na nilikuambia those videos are there. Ni vile siwezi kukuja hapa kwa YouTube.
But I think kufika saa hii watu wengi sana wamesiona. Hebu msikilize kwanza.
Samia Suluhu Hassan, nisikilize, jiapishe, jiapishe kuwa rais, jiapishe. Nchi ya Tanzania hatukutambui kama rais. Samia, umeua watoto, umeua vijana wa Kitanzania, umeua watoto wetu, na hizi media za kijinga zinaandika bado ni watu 700 wamefariki. Samia, umeua maelfu, thousands za watoto. Dunia ikifunguka na wewe tukisha kutoa, watu wataona. Wazazi wanashindwa hata kufanya misiba, mnawanyima hata miili ya watoto wao, halafu bado unataka kuwa rais wetu. Unadhani Samia, unadhani kuna Mtanzania atatulia baada ya hapa? Umetulia watoto wetu, unadhani tunaenda kutulia? Unadhani Watanzania tutaruhusu normal life irudi wewe ukiwa rais? Hakuna normal life mpaka tukuondoe, mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee tutaimaliza kazi. Watoto wetu tutaimaliza kazi, Samia, tutaimaliza. Hakuna anaenda kutulia. Jiapishe, jiapishe, sio hata rais wa Tanzania, jiapishe hata rais wa dunia. You have killed innocent children. Watoto wetu wakuwa wanatafuta haki tu, wakuwa wanatafuta haki, hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na kisu chochote, hawakuwa na kitu. Samia, ukaenda kutoa jeshi nchi nyingine lije liua watoto wetu, ukaenda kutoa jeshi la KMKM Zanzibar ambao tayari linajulikana kwa mauaji na ubakaji, ukalileta. Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzanians, do not refuse to go back to normal life until Samia Suluhu is gone. Hatutokubali, hatutokubali mpaka tuone accountability. Hatutokubali mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Hii ndo kwanza imeanza. Hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want their children's bodies so they can bury them. Unaficha, wazazi wanalilia miili ya watoto wao, wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence.
Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi, wape hao wazazi miili ya watoto wao. Samia, we ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania? Samia, hautakuwa rais. Nakuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi. Samia,